Wakati Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akiwataka Watanzania wasitishike wala kutishana kutokana na janga la ugonjwa wa Corona, lakini wachukue tahadhari zaidi za kiafya na kusema kuwa serikali haitafunga wala kuzuia shughuli zote za kiuchumi. Magulio na minada ni sehemu muhimu sana kwa Watanzania wengi wa vijijini kukutana na kufanya biashara. Mkusanyiko huu wa gulio katika soko la Oloki katika kata ya Bwawani Arusha DC umempelekea mtendaji wa kata hiyo Bwana Simon Kaaya kutoa elimu ya namna ya kupambana na virusi vya Corona kwa wafanyabiashara.
Kilichotuleta leo, nafikiri mnajua janga lililoko kwenye dunia sasa hivi kuhusiana na homa ndio ya mapafu. Tulisimamia hilo, lakini kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi katika hali ya usalama, kuepukana na maambukizi yaliyoko. Kwa hiyo kikubwa kilichotuleta leo huku, naamini mmeshapata hiyo elimu kupitia vyombo vya habari. Hakuna mtu ambaye hajui kinachoendelea kwenye dunia sasa hivi. Lakini kikubwa tu ni kwamba kwa leo na siku zinazoendelea ugonjwa huu unazidi kuenea kwa kasi sana. Sasa na namna ya kujizuia usienee kwa kasi, tumeshapewa njia za kujikinga nazo, ambacho cha kwanza ni kunawa mikono kwa maji yanayotiririka kwa kutumia sabuni. Lakini cha pili ni kuepukana na msongamano. Lakini cha tatu ni kuhakikisha kwamba ukipiga chafya huweki mkono wako hapa zaidi, unafanyaje? Unaweka kiwiko. Sasa sisi huku tuko mbali sana labda na maeneo ambayo tunahisi kwamba tuwezi kupata ugonjwa kwa haraka sana. Lakini ukweli kutoka hapa kwenda mjini na wafanyabiashara wengi wanaokuja hapa, tunaamini kwamba wote tunatoka katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo agizo la leo tuliloambiwa ni kwamba tuhakikishe kwamba kila anayefanya biashara huku awe na ile ndoo ya kunawia mikono lakini na sabuni. Sasa na sisi tukasema swala la sabuni au ile wanasema sanitizer, sisi hatuna haja ya kuwa nayo sana huku, lakini ndoo ya kunawa mikono ni ya muhimu. Cha pili tukasema huku tuna vile vichupa vya Kilimanjaro ambavyo tulikuwa tunavitumia mwanzo kwa ajili ya kunawia mikono, si ndio? Tutatumia vile vile kujaza sabuni ya unga ndani, unaitingisha unaweka pale juu ya nini? Juu ya ndoo yako. Kwa hiyo ina maana mtu akija sasa atakiminya kile kwa ajili ya sabuni, alafu atanawa wapi? Atanawa pale kwenye ndoo yako. Sasa na swala la kuweka ndoo, nataka niwaambie kwamba sio ombi, ni lazima kwamba kila mmoja awe na nini? Awe na kile kindoo chake. Sasa kingine tulikuwa tumepanga sisi tukasema kutokana na mazingira yetu kuna uwezekano na jinsi tunavyofanya zile biashara lilivyopita. Yaani mimi nachoma mfano ni nyama hapa na huyu anachoma hapa, kuna kindoo hapa, kuna kindoo, bado nikaona vile vile kinaweza isiwe afya, si ndio eh? Kwamba kwa nini tusiangalie labda mimi na huyu sababu tuko majirani tukanunua ndoo, tukashare ndoo moja, si ndio eh? Vile vile kuepuka gharama, na sisi tunatafuta 50 50 hapo. Leo kiniambia ninunue ndoo ya shilingi 10,000 ndoo faida yangu labda hata ya siku au isifike. Kwa hiyo nikasema vile vile tuangalie sana namna ya kushare kwa urafiki wenu na ujirani wenu, si ndio eh? Mnakuwa na ndoo moja mnaiweka katikati, wateja wenu wote mnawaelekeza wafanyeje? Wanawe pale. Lakini kwa yule ambaye atahisi kwamba ana uwezo wa kununua ndoo yake peke yake, vile vile hatumzuii. Sawa eh? Lakini kulingana na mazingira yetu lazima tuwe na ndoo katikati, mtu afike anawe mikono na sabuni na tuwaelekeze. Mteja unayekuja kumhudumia leo, yamkini unakuja na yale maradhi anakuachia pale. Ukirudi nyumbani unawapelekea familia, si ndio? Alafu mbaya zaidi nataka niwaambie ugonjwa kwamba ukiupata leo au mtoto wako akaupata leo, yaani akija kuchukuliwa, maana anachukuliwa na serikali, si ndio? Anapelekwa wapi? Kwenda kuhifadhiwa, tunasema ni karantini, kwenda kutibiwa. Kwa hiyo kuna uwezekano anapokuja kuchukuliwa, na ndio labda ukamwambia mtoto wako, ukamwombea kama atapona, ina maana utarudishiwa mtoto, si ndio? Bahati mbaya ugonjwa ukamuondoa, hata familia iendi kumzika, anazikwa na serikali kule. Hilo sio kitu kizuri, si ndio? Sasa unaweza usione ugonjwa leo, lakini ukija kuingia kwenye familia au ukaja kuona fulani na fulani naye amekamatwa amekufa, ndo pale tunaanza kushtuka. Sasa lazima tuchukue hatua mapema hii, tuhakikishe kwamba tunapambana na nini? Na hilo tatizo, kwa sababu likija kutukuta shughuli yake ni pevu. Nataka nikwambie shughuli yake ni pevu. Kwa hiyo tusikubali. Sasa nimeomba nizungumze na nyie kwa umoja wetu, turudi kwenye shughuli zetu ziendelee kama kawaida, lakini nafikiri kuna watu huko sokoni wanauza zile ndoo, si ndio eh? Na sisi tutajaribu kuwasiliana na wengine ili ziwepo za kutosha muweze kuzinunua, shughuli zenu kama kawaida ziendelee. Na sisi tutapita kwa wale ambaye hawana, si ndio? Tutamzuia asifanye kazi.
Sawa? Kwa hiyo naombeni hivyo kwamba kaeni wawili sheeni, nunueni ndoo. Wawili sheeni, nunueni ndoo. Kama una uwezo nunua ya kwako peke yako. Sawa? Ni hayo tu, labda kama kuna mtu ana swali, ana kitu cha kuongeza.
Tuzidi kuchukua tahadhari, Corona ipo.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.